Ni kama mimi kuna kitu na sense. Babangu ni kama anataka huyu.
Hapana.
So kama anamtaka amchukue.
Ati baba anataka nini?
Baba anataka mtoto
Daughter in law.
Sababu anapinga ni kama anamtaka. So kama anamtaka.
Na mama yako nitapeleka wapi? Kama nataka Madam Rose, mama yako nitapeleka wapi?
Eh.
Unajua kuna ile kitu
Saa hii unaona nimefilisika, ndio sasa unipendi. Wakati nilikuwa natumia kijana yako, si tulikuwa tunaongea na wewe ulikuwa vizuri? Au kama saa hii unitaki.
saa hii nakukatai.
Wewe msasa wacha ukigeuge wewe, wacha ukinyonga wewe.
Harusi mtafanya.
Mambo vipi, fresh barida, inakuaje? Tuko poa kabisa. Niko na Baba Mike na Aleko Boxer.
Naam, yeah.
Alafu kuna Mike hapa kando amejam. Unaamulika? Madam Rose ndio wale wamejam. Madam Rose ndio huyu. Madam Rose amevaa black. Tony, brother, songea bana, songea, songea karibu, songea karibu. At least musikie story iko hapa, muweze kuchangia kidogo. Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Shadi.
We nani?
Shadrack Oduor Odhiambo.
Oh, mimi unanijua?
Nakujua.
Ulinijua wapi?
Mimi nimekuona kwa TV mara mingi.
Kabisa. Leo watu wangu mafans wanajua tunafanyanga vitu legit kabisa, wamekuja confirm.
Kwanza kitambo.
Wamekuja kujionea sisi tunafanya vitu legit kabisa. Sasa hivi umeona wametoka kugombana sasa hivi.
Unataka kukumbana mbaya sana.
Wanataka kupigana. Kwa nini? Harusi, Mike anataka harusi, baba hataki harusi.
Baba hataki harusi.
Bana.
Hadi mimi sijui rada ni gani.
Rada ni gani bro? Mambo vipi?
Fiti fiti buda.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Antonio hapo.
Anthony. Unatoka mtaa gani?
Mi ni wa hii mtaa. Hii ndio mtaa yangu.
Hapa hii area au sio? Naona mko na Lake Victoria.
Au sio? Tuko na hapa nini? Hii hapa hata tumeogelea.
Ama hii inaitwa aje?
Hii tunaitanga Dufo.
Dufo.
Ama Lake Choka.
Sasa hao ni wageni, ni mafans ambao wamekuwa wanatufuatilia sana kwa mtandao. Mtandao upi?
JohncenaSilverTV.
Au sio?
Au sio?
Kabisa. Mmesubscribe?
Tumesubscribe, tumelike, tumecomment, tumeshare.
Na kwa wale hawajaiona kipindi zetu, unawaambia nini?
John vitu zake ni legit. Endeleeni kufuata.
Kabisa. Leo wamekuja, wameona tuko live kabisa, wamekuja kujionea na ambia watu wa subscribe.
Subscribeeni John Silver Channel TV.
Au sio John?
JohncenaSilverTV.
Yes kabisa.
Mtapata hapo mafunzo, kila kitu iko shwari hapo hivyo.
Na hapa nani unajua?
Mimi najua Mike, najua John, najua Leko Boxer. Najua wengi sana.
Na huyu?
Huyo? Huyu ni Madam Rose, jina ndo imepotea kidogo.
Madam Rose. Sasa huyu yule ni Tony, unamjua?
Tony namjua.
Na huyu babake Mike.
Babake Mike.
Kabisa. Sasa kuna swali moja nataka kuuliza kabla tuendelee. Walikuwa wanatuhusiana juzi. Uko ready kujibu? Watu walikuwa baba anapenda mtoto wake sana.
Hiyo ni kweli.
Ni ukweli kabisa. Lakini anakataa harusi kabisa, anasema hawaendani.
Hiyo naye baba amekataa harusi kabisa.
Anasema huyu na Madam Rose hawaendani.
Si ingefaa baba ingefaa chague, yani baba ingefaa ape nafasi yao. Juu pia juu kama yeye Mike amependa.
Kidogo, si ndio? Mike ndiye amependa.
Juu kama yeye pia kuchagua bibi yake hakuna mtu alimsumbua, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Hapo mimi na support Mike.
Na sasa anasema ni mnono, ni mnene. Mnono ni mnene. Madam Rose hawezi hata pita kwa mlango. Mlango wa Mike.
Ni roho imependa. Mapenzi itambue uembamba, unene.
Sasa swali langu ni watu walikuwa wanauliza. Huyu na huyu nani mnene? Kama Madam Rose atapita kwa mlango.
Mi
Angalie tu, angalie tu ndio hao.
Kwa hapo.
Ndio wako hapo.
Mi naona tu
Cameraman angalia. Zoom vizuri, wanga wamulike vizuri kabisa.
Wanatoshana. Mi sioni ka wanatoshana.
Wewe sema mmoja mkubwa nani?
Mi sioni ka labda wapime kwa ratili, labda wapime kwa ratili
Wanatoshana, si ndio? Mkubwa.
Mkubwa.
tuone.
Baba amesema Madam Rose ni mkubwa.
Madam Rose ni mkubwa. Wewe huoni? Kimachi. Mimi si mkubwa, mimi ni mdogo.
Wewe ni mdogo.
Na venye mimi naona venye hii harusi wanapanga, mimi naona ingiani juu ukiangalia Madam Rose ameambia Mike avae nguo ya black leo, ndio hii kipindi iendelee.
Ala.
Na akivaa nguo ya black ndio harusi ifanywe nini?
Iharibike.
Iharibike.
Ama ifanyike.
Sinaona sijui kama ile vitu ilikuwa ni kama amegeuzia Mike akampea hiyo t-shirt ya black.
Kwa hiyo t-shirt ni si ya Mike.
Si ya Mike hiyo.
Ala.
Sijawahi muona nguo kama hiyo.
Kwani ni ya nani?
Mimi sijaiona. Ongea vizuri Madam Rose.
Kwani unaona t-shirt kama hii inaweza nitosea mzee?
Hii inawezekana kuna mahali imepita ukakuja nayo hii.
So inamaanisha sasa mimi ni mrogi, nimeroga huyu.
Ukamwambia avae. Huyu.
Na wewe leo umevaa black, Madam Rose.
Wewe uoni black inakuanga ikimaanisha nini, Madam Rose?
Black inamaanisha Uafrika.
Ah, black inakuanga inamaanisha
Black imaanishi hiyo ni yako. Black inamaanisha sisi ni Waafrika.
inakuanga malaika wa giza. Unaona black
Inamaanisha kara yetu.
inakuanga malaika ya giza. Hakunanga mwangaza hapo.
So, which means unapenda hiyo ugisa sana.
Wewe uona hiyo black?
Unajua kwani mind yako iko na shida gani? Ni nini unafikiria vitu mbaya mbaya badala ufikirie?
Si mimi naona tu. Mimi naona hiyo kitu si poa.
Bana, hii black inamaanisha upendo.
Na
Upendo imetushikanisha. So tumevaa black leo to match.
Si unaona tumematch. Umeumwa?
Nimeumwa leo, kwa nini umeambia Mike avae nguo mfanane leo?
Mike ni fiance wangu. Inakuuma nini mzee? Ni nini unaingililia hapa katikati?
Unajua mimi naingilia hata mkifanya nini, hii harusi itakuja kufanyika.
Wewe ukiwa bibi yako wasasi wako waliingililia.
Hii harusi itakuja kufanyika. Hata mfanyie wapi ama ni wapi itawezekana, harusi itaendelea.
Sasa which means kuna vile unataka kufanya.
Hakuna harusi.
Eh?
Hatutaki harusi.
Sisi hatutaki harusi.
Wapende wasipende, lazima harusi iendelee.
Harusi itaendelea.
Na tumekataa yes.
Itaendelea kama kawaida.
Harusi itaendelea.
Hapana, harusi haiendelei hapa.
Kama mtafanya mfanyie kwa hewa, lakini si hapa chini.
Kwa hivyo wewe ni kama Tony ako pamoja na baba, wanaendana kako kimoja. Mbona unataka kusupport Mike?
Hatutaki harusi.
Hamtaki harusi. Mbona unataka kusupport bro yako?
Hapana.
Kwa nini?
Sasa Tony, kama umesema hakuna harusi, umemtafutia bibi mwingine?
Eh? Okuwa tutamtafutia.
Juana macho. Unamtafutia kama mchinga.
Hapana.
Eh?
Si ndio nimechagua.
Sasa wewe kwanza, wewe mtoto mdogo unaweza anza kuambia mtu mkubwa ati mtafutie mtu. Eh?
Wewe uko naye?
Uko na kichwa mzuri wewe.
Eh?
Kwanza yeye ako naye.
Eh?
We, niko na swali hapa kabla tuendelee. Siku ya harusi bwana ndiye anapanga bibi hivi. Hebu inua mic huyu bibi kama utamuweza. Hebu muinue mbele yetu hivi.
Sasa inakuhusu nini?
Kusema kweli, hebu muinue.
Mike kuja unibebe.
Uone uwezi.
Mike kuja unibebe.
Pita hapa muinue tuone.
Beba yeye.
Inua yeye.
Ukibeba mnafanya harusi.
Kwani lazima anibebe?
Eh.
Mimi nitambeba.
Si ndio?
Mimi naweza
Kama wewe, mimi nitambeba basi.
Utaweza Mike. Sasa na ukimbeba watu wanasema ni kwa hivyo
Siku ya harusi mtabebana. Beba yeye,
Mimi
beba tuone.
hata mimi ni wasupport hiyo kitu.
nitambeba. Eh?
Beba yeye.
Wewe anibebi, nimekataa.
Nimekataa.
si
Utambeba wewe?
Eh, mimi nitambeba.
lazima hataki.
Mbebe basi, mbebe tuone.
Nitambeba.
Beba tuone.
Hiyo ni majaribu mnanipea na
Beba tuone.
Si majaribu.
hiyo siwezi fanya, hiyo ni upusi unaniambia wewe mzee.
Hapo si majaribu.
Wacha kuniambia upusi wewe.
Unaona
Unatusi mzee?
Eh?
ukikataa watu watakuwa wanataka waone.
Kwani mzee nampembeleza nimpeleke wapi?
Madam Rose, Madam
Kama yeye aniheshimu.
Angalia.
Heshima.
Rose
Kwani leo ni harusi?
Wewe angalia. Si hata kama si harusi unaangalia kuna kitu nataka watu waone.
Madam Rose, tenda wema, nenda zako.
Ukimuinua tunaweza tukafikiria na Tony tuone venye tunaweza ongea. Lakini saa hii huwezi muinua.
Kwani unadharau aje huyu kijana wako?
At least
Kwani unaona ako wiki aje?
Mike hawezi.
Hawezi muinua.
Kwani unaona niko wiki aje? Mimi naweza
Huwezi
Kwani
muinua yeye.
muinua.
huyu mtu anakudharau aje wewe?
Hebu inua tuone.
Sijui nini amepangia.
uko na nguvu?
Mimi siko na nguvu na sijui.
Beba yeye.
Beba.
Mbebe tuone.
Hawezi.
Anipepi
Muinua hivyo.
Si saa hii.
Mike.
Si saa hii.
Si saa hii.
Siwe usifanye vile unaambiwa.
Eh.
Mambo yetu wacha kuingilia. Si ati nyinyi ndio mnamwambia vile anafaa kufanya.
Si lazima saa hii nimbebe.
Kwani nyinyi ni nani? Nyinyi ndio mmempepea akili.
Mike ni mtoto wangu. Na akona right namwambia asikize.
Hata mtoto wako akifika 18 years and above, mheshimu.
Unaona?
Hata yeye ako na decision zake.
Na Tony ndugu yake anafaa asikize venye anaambiwa na ndugu yake Mike.
Sasa huyu ni mtoto.
Lakini huyu ni mdogo.
Huyu ni mtoto mdogo.
Huyu ndio anafaa achukue advice ya
Hapana mtoto.
Huyu hajajua kunyoa
Mike. Huyu ndio anafaa
Mwili yake ndio mdogo,
nywele.
achukue, huyu ndio anafaa
unaona mwili yake.
Kwa
huyu ndio anafaa achukue advice ya
Hajajua kunyoa.
Mike yeye ni
Mike.
Mtoto mdogo sana.
mtoto. Kwa Mike yeye ni mtoto.
Wewe Madam Rose uhurumii Mike.
Nimhurumie wapi?
Hata akimkalia
Wewe uoni ni mwezi kuinua.
Sasa kutuinua inakuhusu na nini?
Inakuhusu nini sasa? Mambo ya kuinuana, kwani lazima watu wainuane?
Kwa harusi mpaka akubebe akuinue juu. Watu ndio waone.
Mimi ndio nitampepa. Harusi yangu sasa itakuwa
Sasa ni kumaanisha kama ni wewe utambeba, hiyo Mike ndiye ameolewa hiyo siku. Mimi naona itakuwa hivyo. Haiwezekani.
Lakini kitu ya maana ni kukaa kwa boma na kuelewana.
Unataka aje sasa? Unataka aje? Umemtafutia wa kumuoa, wa kuoa.
Sasa wewe ukiangalia Madam Rose ndio mkali kuliko Mike ukiangalia hawa watu.
Hapana, mimi ni mkali.
Na mimi sioni penye Mike ataenda kukaliwa.
Angalia.
Si unasikia mpaka sauti ya Tony.
Atakaliwa, atakaliwa.
Hapana, mimi siwezi kaliwa. Mimi ni mwanaume sana. Ni venye sasa tuko
Nimesikia ukisema eti wewe ni mka?
Ana nguvu.
ni mkali sana.
Wapi sasa na
Mkali kwa
Kwani
Hata anajua.
nini?
yeye ni kiti ndio nimkalie?
Mkali wapi? Inasema sema mkali wapi?
Kama saa hii wewe Mike.
Simuulize wewe, si mimi ni mkali?
Sasa
Si anajua mimi ni mkali. Anajua.
Mike akiwa bwanangu nitamheshimu na yeye anipende kama pipi yake na mimi nimheshimu hata kama mimi ni mkubwa aje. Mwanamke anaheshimu bwana yake.
Ndio nauliza.
Na bwana apende bibi yake. So ni nini inakusumbua unene?
Ndio nauliza saa hii. Kwetu kuna kuanga na wasee.
Ai, shetani ashindwe.
Angalia sasa nilikwambia utakuja na mzigo, ona sasa.
Shindo kabisa.
Shetani.
Na wewe huyu ni nani?
Sasa wewe ndio umeita huyu.
Mimi hata simjui ameletwa na nani?
Wewe ndio umemuita huyu.
Hapo sasa Madam Rose nisema si amekaa buraki kama Madam Rose ulikuwa
Sasa mmeanza kuleta mashetani. Mike sasa
Umevaa black, hawa ni watu ni wao.
umepanga hiyo kitu tu.
tulikuwa tumepanga.
Hawa watu ni wao imeingiana sasa. Hebu ona.
Wewe ndio uko na hii maneno.
Unaona?
Wewe ndio uko na hii maneno wewe mzee.
Hebu angalia. Huyu naye tuambie ni
Eh?
Hatutaki harusi.
nani?
Si umuulize. Ako hapa.
Hebu ndio shetani.
Muulize.
Eh.
Unaongelea nani?
Hii ni kazi yenu kama si Tony.
Huyu ni hao watu wawili wanajua.
Kwa hivyo umekuja na huyu akuja asimamie sina Tony hatuwezi.
Nani huyo?
Mbona umebaki na yeye?
Baki na nani?
Amumuogopi?
Hatumuogopi juu sasa.
Nani hiyo? Mzee nani mnaongelea nani?
Wewe umuoni?
Kuona nini hiyo?
Inapinga mambo yetu hapa.
Eh?
Hapa kuna shetani imeingia katikati.
Tuendelee mzee. Mzee ulikuwa unasema aje?
Ndio nilikuwa nasema.
Unaona kitu?
Mike anafaa aambie bibi yake.
Unaona?
Watu
Tony, unaona kitu?
Kuna kitu nimekuja ikaenda.
Imeenda. Wewe umeona?
Nimesikia bu ikaenda.
Wewe umesikia?
Mimi nimeiona alafu ikapotea.
Umeona?
Hii nimeona kama Madam Rose amefanya hivi ikashuka na ikapotea.
Madam Rose. Kuna kitu umeona?
Kitu imegonga hapa mara moja. Ghafla bimvu imepotea, sijui hiyo ni nini.
Mimi nimeona tu kitu na hata sijui ni nini.
Hata mimi. Unajua nimeshtuka hivi. Lakini nimeshetani tu.
Nashangaa mnashtuka, shtuka mimi nashangaa.
Aleka haoni kitu. Hujaona kitu kabisa?
Sijaona kitu. Nashangaa mnashtuka. Nashangaa mlikuwa mna
Kuna chini.
Unaona Aleko ako
Aleka kuna chain. Hii ni chain alipewa na daktari wake.
Bwana ukishika ufalafala unalipuka hii. Mwende mnawe. Sasa ifai ionekane.
Alafu kuna kitu nilisikia wewe kuna kinga.
Ndio hii. Mimi saizi ni roga.
Tuachane na hizo.
Madam Rose.
Tuongelee issue, main issue, main agenda.
So mzee, mimi nilikuwa nasema hivi. Kijana kusema kweli kijana ni mkubwa saizi na akona rights za kufanya decisions. Unaona? Ungempea time. Na wasemanga mtoto akililia wembe fanya nini?
Mpe.
Mpe. Mpe Madam Rose, kama yeye ni wembe aende ajikate mwenyewe atarudi baadaye. Kuliko kumfinyia labda hapo ndio Mungu amempangia. Unajua kilichopangwa na Mungu hauwezi break mzee. Mimi si ati mimi na support Mike aolewe. Lakini hiyo that's part of my thinking. Hiyo ni advice yangu, unaona.
Unajua sikatai, kuna mali nimeona Mike alikuwa amenitumia message.
Na Mike ashakwambia tu ashaipigwa. Mike ushaipigwa kuja. Mike ushaipigwa.
Mimi sijaipigwa.
Aseme tu.
Mike wacha kudanganya. Kuna alama ulituonyesha ulikuwa umegongwa, mwambie asimame hapa. Kuna alama alikuwa amenionyesha alikuwa amegongwa juzi tu.
Wapi? Wapi?
Kwa mgongo.
Achana na huyu mzee. Hii ni mambo.
Kuna kitu nimeona tena.
Hiyo ni njama ako nayo.
Hamjaona?
Imepita tu.
Nini?
Ionekani.
Mimi hapana.
Nimekuja kwa uzuri.
Hiyo sauti ni Albert?
Ni yeye.
Hii sauti ni Albert. Huyo ni Albert bana.
Sina ubaya.
Huyo ni kijana Illuminati.
Aba nani Mike? Ulikuwa unatuambia kitu. Umesema mzee ulikuwa unasema ati ashai kuonyesha alama ama ashai kufanya nini?
Sasa ona alama alikuwa amegongwa mti ikajichora mgongo. Sijui kama ilipona.
Mike, nani alimgonga?
Madam Rose.
Madam Rose unapiga Mike?
Sasa nampiga kwa nini?
Ama ni
Acha tuulize Mike. Alikupiga?
Hakunipiga, hakuna siku alinipiga. Ni siku nilikuwa nimefura hapa tumbo. Nikaenda kwa baba nikamwambia niko na shida ya tumbo. Sasa akaona kama nilikuwa nimepigwa.
Unaficha hiyo. Ongea ukweli. Si wewe uliona alituambia?
Alituambia.
Sasa anaturuka. Ulituonyesha vizuri umegongwa na Madam Rose. Unaona?
Lakini sasa mimi unajua sasa mimi sitaki kushinda tukibishana. Sababu hutaki niwe Madam Rose, mimi nitaenda saa hii nijinyonge ama nikunywe sumu.
Nataka kujinyonga?
Mimi naweza enda nikunywe sumu saa hii.
Unajinyonga kwa nini?
Ama nikunywe sumu.
Juu ya mwanamke.
Hatujafikia hapo please.
Usifanye hivyo.
Mimi naweza enda
Hatuwezi fikia hapo.
Usifanye hivyo.
Hatuwezi fikia hapo.
Kwa sababu niko hapa.
Usiende.
Bro, cheki. Hatuwezi fika hapo, cheki. Sasa saa hizi ukijinyonga ama kunywa sumu.
Mimi naweza jiua bana.
Yeah?
Sasa unasema utajinyonga, unajinyonga.
Kuna haja ya kujinyonga.
Mimi naweza jinyonga.
Nasikia mtu hapa. Unasemaje?
Hakuna haja ya kujinyonga.
Kufanya nini?
Hakuna haja ya kujinyonga.
Oh. Mtu simuone, nasikia sauti.
Mzae sio mzae ndiye ataoa.
Yo, mimi nimeogopa lakini.
Kama babangu hataki nioe.
sauti hapa. Albert huyo.
Huyo kijana huyo. Namchukia.
Kama babangu hataki nioe, heri niende nijiue. Hakuna haja ya kuishi.
Mzee sasa unaona mahali umefikisha sasa.
Sasa Sijamwambia njiue, juu akijua ile maisha anagojea ndio mzuri kuliko yenye amekaa saa hii.
Ilikuwa very simple. Unaona?
Kabisa.
Na Madam Rose sio mwisho wa nini kwa wanawake. Utapata mzungu, upate Muindia, upate Mchina. Watu ni wengi hapa duniani, usiangalia Madam Rose tu.
Sio ni Mchaina unataka si useme hata apate Msudanese.
Ah, si nimesema ni wengi atapatana nao, ajichagulie.
Na baba, kwa hapa wewe unataka Mike awe mzungu, mtu ngozi nyeupe.
Unajua?
Wacha aseme tu.
Mimi naangalia Mike, ananiambia matosani na huyu mtu. Ile siku nilimwambia nikamwambia nifikirie. Na nikiangalia mimi naona bado hawamatch Hii jambo inaleta shida sana mpaka nyumbani wazazi wanakataa, wale wengine huko mandugu zangu wanasema iwezekani.
kabisa.
Na Mike anajiforce kwa hii kitu.
Na iwezekani harusi.
Hajajiforce mzee.
Kaa vizuri, simama vizuri ndio at least Simama vizuri hivi.
Hajajiforce.
Sako, circular.
Ama Mike, tuambie ni kitu umepewa imefanya kichwa yako inafanya ni kama inaruka, utuambie ukweli.
Ama nani Johncena, fanya hivi, mimi naona hapa. Juu mzee mimi naona kuna kitu anajaribu kumini hapo na yenye naona si ukweli. Anajaribu kusema ati labda Madam Rose amemshughulikia.
Na Madam Rose unajua ni mtu wa kanisa.
Tutafute pastor. Juu I'm very sure mwezi taka ati tuende huko. Kama mkitaka pia tuende kwa daktari wangu. Tuangalie kama kuna kitu hapa hivi. Either ni mzee amefungwa macho ama ni Mike amefungwa macho. Unaona?
Ni watu sasa waseme.
Tuone.
Watu watu
Tukitaka kwenda kwa pastor tuende. Tukitaka kwenda kwa plan B tuende tuone, si ndio?
Hapana, badala hizi maneno mingi, badala hizi maneno mingi, acha mimi niende nijinyonge.
Tu kama mzee ako right kabisa inatoka.
Ah, useme hivyo unajinyonga.
Usimwache mtu ajinyonge. Mike, usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo. Unataka kujinyonga kwa nini?
Hapana, hii naona babangu ako na ujinga. Hii ujinga yote badala ya kushinda akinisumbua. Heri bana niende nikajinyonge bana.
Juu ya mwanamke.
Heri bana niende.
Juu ya Madam Rose.
Kama roho yangu ishapenda sasa nifanye nini?
Unataka kujiua tu.
Acha niende nijiue. Sioni haja ya kuishi huku.
Check, wanawake wamejaa. Wako wengi, wako kibao.
Mimi heri nijiue. Sasa mimi acha niende nijimalize bana. Ndio sina. Acha mimi niishie nijinyonge. Acha nijiue.
Ongea na baba kwanza, usifanye hivyo. Ongea na baba.
Badala ya kushinda tukibishana nini nini nini. Acha mimi niende nijiue.
Ongea na baba.
Kwani nikuulize Mike, huyu ni real dad ama
Yes, ni babangu kweli.
Anasema anataka kujiua.
real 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 real?
Hapana, sijiue.
Mulika kule. Mulika, zungusha kamera kila sehemu.
Mimi niko naona sijiue. Asijiue, akubali tupeleke maombi yaombewe huyo mtu. Na nieleko amesema kuna pasta najua, tunaweza mpeleka kwa maombi, aombe tuone kama
Kama amefungwa.
John Cena ndiye anajuana na mapasta.
atachange.
Si tuna mambo na maombi.
Wewe mtafute pasta
Na
Kama kuna pasta najua,
waangalie.
pastor anaweza tafuta.
tuangalie hii kitu.
Na Aleko pia anajua, unaweza kutusaidia aje?
Mimi natumianga plan B. Plan B tunaenda kwa daktari.
Kwa daktari.
Tunaenda tunaangalia. Unajua unaweza fanya hivi, kumbe Madam Rose amemfunika macho aoni. Ama ni wivu tu ya mzee hataki. Yes, ndio.
Ah, mimi sina wivu.
Ama
Ndio, kama ni wivu ataona. Yeah.
mzee unapenda Madam Rose chini ya maji na wewe.
Bana, si ndio, useme tu
Hapana, mimi sipendi Madam Rose.
Kama anampenda
kweli juu unaona wanaendana.
Sipendi Madam Rose.
ni kama mimi kuna kitu na sense. Babangu ni kama anataka huyu.
Hapana.
So kama anamtaka amchukue.
Ati baba anataka nini?
Baba anataka mtoto.
Daughter in law.
Sababu anapinga ni kama anamtaka. So kama anamtaka
Na mama yako nitapeleka wapi? Kama nataka Madam Rose, mama yako nitapeleka wapi?
Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Mwache wafanye harusi,
Harusi haiwezi endelea.
lazima watafanya harusi, itawezekana.
Na haiwezekani. Labda hiyo wafanyie huko juu lakini si chini.
Kwani huku chini ni kwako?
Huko chini utafanyia tukiwa wapi na tutajua harusi inaendelea.
Nakuuliza huku chini ni kwako?
Unajua kuna ile kitu
Saa hii unaona nimefilisika ndio sasa unipendi. Wakati nilikuwa natumia kijana yako, si tulikuwa tunaongea na wewe ulikuwa vizuri? Au kama saa hii unitaki?
saa hii sikatai.
Wewe msasa wacha ukigeuge wewe, wacha ukinyonga wewe.
Harusi mtafanya. Si kigeugeu.
Simama fahamu kama mtu ako na nini?
Sikatai lakini haiwezekani.
Think straight, wacha kugeuka ugeuka. Mara uko hapa, mara uko hapa.
Haiwezekani.
Ama anakupenda.
Saa hii ndio watu wenu hawanitaki.
Hebu aseme ukweli, mimi simpendi. Na sijai ongea naye.
Nakuuliza saa hii ndio anipenda sasa, atanipenda na kijana yake ananipenda.
ni kama anataka kufanya mpango wa kando.
Kijana ako hapo.
Venye nimeanza kuona kama anataka kufanya mpango wa kando. So badala ya kusumbuana na yeye, kama atamchukua ni sawa, lakini kama amchukui achana na mambo yetu.
Mike, usiongelesha buda yako hivyo.
Achana na mambo yetu kabisa.
Hata kama ni hasira bwana, huwezi
Hapo naona Mike ni kama ameanza kuchizi sasa,
Hapana,
ongelesha buda yako hivyo.
haiwezekani.
amenikasirisha sababu
Watu wanakasirika lakini huwezi ambia buda ati anataka kushuka nini.
Na kunyang'anya nipeleke wapi? Na mama yako wako.
Si ndio? Na pia siwezi muamini, si ni mwanaume tu.
Hawezi chukua.
Ni mwanaume, wewe unaweza amini hata babako si ni mwanaume, unaweza muamini aje?
Ah, unaamini aje nimekuweka mpaka umefika hapo na mama yako ako sawa, Tony ndio huyu, hana shida.
Angechukua eh.
Sasa nitaoa nimpeleke wapi? Na uko kwa hiyo mboma.
Kama anamtakanga sasa ni kama anamtakanga na mimi sijui kama.
Kuna kitu umepewa mpaka kichwa imechizi Mike. Juu hujawahi niongelesha hivyo unaongea leo.
Hajielewi.
Sasa kitu amepewa na nani?
Na ile kitu Madam Rose ulipeleka wapi?
Mimi naona yuko normal.
Ile
Ile kitu ilikuja
Hujawahi ongea hivyo. Ilienda wapi hiyo kitu?
ikawakoroga.
ndio ilikoroga Mike. Madam Rose anasema sijui nini.
Ama Madam Rose hiyo kitu ulitengeneza na mtu akakudanga kaleta.
Eh.
Hiyo kitu hiyo ya uchawi hiyo.
Mimi wacha niliwaambia mimi nimeokoka.
Amen.
Mimi mambo ya ushirikina, mambo ya uchawi na udaktari ni sijui watu feki, mwanadamu kama mimi ati anikorogee kitu hiyo sina. Mimi niliokoka na nikakwambia mimi siku hizi naendanga church.
Sasa
Mambo kama hiyo mimi sina.
kuna kitu kingine nataka niwaambie. Chunguza Lola vizuri. Mahali wale watu mlikuwa mna negotiate na wao. Lola pia muangalie. Msimuamini sana.
Sababu hata saa hii hatujui ako wapi, anaweza kuwa anatumika saa hii.
Sasa unajua John Cena,
Sababu hata saa hii hajulikani ako wapi.
Johncena kuna shida hapa. Unajua shida iko wapi?
Harusi ikifanyika, mzee amesema anakataa kijana yake. Isipofanyika Mike anataka kukufa. Sisi tutafanya aje?
Mike anataka kujiua. Sasa mzee Mike ajiue.
Sasa
sisi hatutakuwa na Mike kila wakati tunamchunga.
Afadhali kwanza tutafute solution tujue. Tumesema tutafute pastor muombe.
Na sasa mzee ukikubali tu harusi ifanyike kwani kuna shida?
Tutafute njia ingine.
Yeye amue saa hii.
Utakufa mzee.
Asipoamua saa hii.
Hapana, unajua
Utakufa.
Unajua, acha nikwambie.
atafanya kesho akuja niambie hataki huyu ndemu, akuja na mwingine.
Hata hiyo ni maisha yetu. Hata akiniacha inakuhusu nini? Sio ni maisha yetu.
Na wangapi?
Ni wangapi?
Wenye nimeletewa ni wangapi?
Hiyo isikusumbue, hata ameleta 101. Hiyo isikusumbue.
Ina maana kuwa ameoa wengi, Mike ameoa sana.
Si kuoa, yani wenye amekuwa nao.
Marafiki.
Kwa hivyo sasa
Marafiki, kuna mwenye amekwambia anataka kuwedi na yeye.
Si nyumbani naonanga anakuja na huyu, analeta huyu.
Kuna mwenye amekwambia atakunyonga juu yake.
Ni kama unamkazia mzae. Naona pia ni kama unamkazia. Oh, ni kama wewe pia unamkazia sana ndio maana.
Which means anafukusanga watu. Mike analeta watu.
Mimi simkazii. Mike nampea freedom, anakaa vizuri.
Hiyo ndio tabia yake.
Hata wenye ashauleta sijai complain, lakini huyu ndio nimecomplain, nimesema iwezekani.
Nani Tony? Sasa hizi una support baba yako. Wakati yako itafika kuoa atakataa pia. Hiyo ni kitu nimeona.
Hapana.
Ni kama ni tabia ya mzee.
Wewe msupport kabisa sawa? Bro, mnaona nini hapa?
Support tu.
Hebu wape waongee kidogo maoni. Harusi unaona mzee anakataa nini unaona?
Sasa mzee anakataa na hata ana full ana explanation.
Sasa amue.
Unajua angekuwa na kitu hata ya maana aseme hii na hii. Kitu logic. Show us logic.
Anasema ni mnono.
Ni mnono, ni mkubwa.
Unaona si utaenda gym bwana.
Hata hawezi muinua.
Si ndio?
Gym siendi juu ya mtu.
We, nimesema muinue tuone.
Nilimwambia gym siendi juu ya mtu.
Ameshinda.
Kataa gym.
Ameshindwa.
Madam Rose.
Enda kwanza wewe, enda kwanza. Wewe umeenda. Ona huyu.
Gym.
Kwanza mwanaume ndiye afai kunona.
Wewe,
Mimi nataka.
Mzee kuwa logic.
twende tupange harusi zetu.
Sure.
Tuache hapo.
Ona huyu.
Siachilii mic kwa sababu ukitoka hapa
Madam Rose. Madam Rose.
Ha?
shida itatokea. Siachilii mic.
Na mimi naona aje juu baba amesema ubebe mic ya kubebe, si mic ya kubebe
Siachilii mic.
Si akuinue.
kidogo at least.
Ah, wacha kuingilia.
Akuinue tu.
Hiyo ni mambo yetu. Aninue mbele yenu kwa nini? Hiyo ni majaribu natupea yenye haifai.
Lakini hiyo but I make sense.
Madharau.
Sasa ni kama mzee anataka kutuambia hiyo vitu mnafanya kwa kitanda fanyeni hapa tuone. Ina make si ndio?
Imagine seriously. Kwani seriously.
Hivyo.
Ni kama
Haya.
Ndio witness aone kijana yake vile
kutuambia, ni kama kutuambia tutoe nguo saa hii.
Hapo hakuna niko na nguo.
Watu tuone vile mnafanyanga. Hiyo ina make sense kweli?
Tuko na nguo.
Mzee kwa logic, si ati na support Mike.
Wako na nguo saa hii.
Wewe
Mwambie muinue.
Hawezi muinua.
umeongea point. Yaani anataka tu experiment hapa kama ana watch.
Hataweza. Ugani? Hapa huwezi lala saa hii, hapa ni kwa mchanga.
Wewe. Na ni nini unatuambia tubebane?
Na kuinuliwa hapa ni kuonyeshana harusi unasombeba kwa harusi.
At least. Mzee.
Wacha hiyo siku ifike.
Mzee unajua mzee si ati mimi
Sasa
Ama
nakuheshimu wewe ni kama baba yangu, lakini leo utasema mbebe, kesho utamwambia mpige busu, kesho yake hii ni majaribu ndogo ndogo
hapana.
Imagine.
bwana.
Lakini kwa harusi pia busu iko. Hiyo nayo lazima.
Si atambeba, hata siku ya harusi atamuinua.
Alafu
Kabisa.
Mike.
Si hiyo na mimi nachangia tu msimuinue.
Na kama anashindwa atambeba aje?
Hawezi muinua.
hiyo isikusumbue.
Amuinue si ndio?
Hiyo ni maisha yetu.
Inua.
Aninui Mike, tuende.
Si akuinui, hapana.
Kama hawa watu naona
Pia mimi ningeona
Twende kwanza hatujamaliza.
wananichokora kichwa. Ni nini mnatuchokora chokora hapa?
Hebu twende.
Kuchokora, muinue.
Kweli
Bana, amuinue.
Amuinue hivi.
Wewe
Amuinue.
Achana na stori zetu, achana na stori zetu.
ukienda hivi naenda jinyonge, si ngoja tumalizane na Mike.
Achinyonga kwa nini? Niko hapa mimi sasa ndio nitamwangalia.
Hawezi endesha gari kubwa.
Ama Aleka anataka Madam Rose pia yeye.
Amuinue.
Hata yeye nimeshangaa venye anainuliwa.
Mimi na support huyo waolewa, alafu unaniambia
Wewe unasema nini?
Oh, by the way.
waache blood fucking. Unataka kuniita blood fucking?
Hapa tunaweza pea Leko pia. Na kitu
Kama unataka nikuachie pia.
Ama tukupee roho safi.
Nyinyi, kwani mimi
No.
Waacha ujinga bwana.
ni sukuma ama ni nyanyo napeana? Wewe wacha ujinga. Nitakuwekelea mawe wewe.
Hapana, wewe kubali tu.
Wewe mchunge sana.
Hata nani anakutaka tunaona hivi.
Kwanza kwanza mimi hata hii relationship ya hawa watu mimi naona ukate kabisa.
Inaonekana inaonekana hii mpango
Eh.
Sasa tunaenda kufanya familia yetu. Ni nini wanatuingililia?
Na
sasa
Ha?
Madam Rose.
atakupeleka wapi kijana na mali kwake?
Kwani kuna wacha nikwambie mzee, ananiuliza ati ananipeleka.
Sijaona confused family like this.
Kwani lazima tuishi kwako?
Yeah.
Ni watoto wangapi wanazaliwa hawana kwao na watoto wanainuka wanapata pesa wananunua.
Unajua hawezi kaa mbali na wazazi wake Mike.
We mzee we, tengi kama mtu mkubwa.
Hawezi kaa mbali na wazazi wake.
Ah, juu mnamnyonyesanga.
Eh.
Akumaliza kunyonya. Niko hapa sasa ndio nitamnyonyesha mimi.
Hajamaliza. Hajamaliza.
Eh, sasa amepata wa kunyonya.
We.
Acha enda anyonye.
Haya, anyonya basi tuone.
Yataisha.
Bye, enda mkanyonye. Huyu Mike.
Bro, unakaa hapa na Mike.
Kuna wenye anaonekana
Mike kweli kwa kweli Mike ameisha.
Ameisha.
Mike, wale umeisha.
True love.
Nakaa ya mwende.
madawa inafanya kazi. Hapo mimi naona hii ni madawa kusema kweli sioni kama Mike yako nomo.
Yes, ni kuna madai ni true love.
Mike hayuko sawa.
Kuna kitu inatumika hapo.
Ile kitu ilikuja imebebwa na Madam Rose.
Hapo kuna kitu imetumika hapo.
Mike unasemaje wewe?
Aleko atakutaka.
Hiyo ni true love. For the first time Kenya nikaona true love ndio hiyo sasa. Nilikuwa naona tu Nigeria walai. True love ndio hiyo.
Si Nigeria. Naona hii kitu ni ukweli.
Si alikuwa anaenda kujinyonga.
Wewe huoni hawa watu wamevaa nguo ina machi. Tena Mike amekaa ni kama amechishi.
Sasa mzee unaona wivu juu amevaa nguo na maji. Si ununulie pia bibi yako nguo na maji.
Si wivu. Wewe huoni venye ananiongelesha huyo madam hata kama anaolewa.
Huyo madam huyo anaweza pigana na mzee kwa nyumba.
Kwani kwa hakunanga wazee?
Anaweza kupiga.
Kwa kunanga wazazi.
Mike hana sauti, si unasikia na sauti? Hawezi mfanyia kitu, Mike atakaliwa.
Lakini sasa mimi sina say, wa comment hapo waseme pia. Ama ni kitu gani unataka kuuliza kwa kupea advice pia wewe?
Mimi ningewaambia wanisaidie juu mahali imefikia, naona Mike ni kama ameruka kichwa. Madam Rose kuna kitu amemkorogea hata njielewi mahali yako. Kwa hivyo mwenye ako na nia za kusaidia tuambie venye unaweza fanya Mike yarudi normal. Iko hapo.
Neno moja. Wewe ni fan sasa, si ndio?
Mimi ni fan kubwa.
Neno moja kwa mafans wengine na hii familia.
Kwa hii familia ni hapo tu ndo waketi chini waongee, wajue venye mambo itasolvika. Juu mimi naamini yani conversation watu wakiconsult itakuwa poa.
Kabisa.
Na kwa mafans, endeleeni kuwatch Johncena Silver TV na subscribe vitu legit mbaya sana.
Na subscribe. Vitu legit kabisa waambie.
Mimi naaminia John.
Brother, unasema unaitwa nani?
Mimi nimesema naitwa Antonio.
Au sio?
Au sio? Sasa mimi kwenye niko nataka kusema kwa hii familia.
Watu waoane.
Pia hiyo mimi nimekataa hiyo harusi pia mimi. Juu sasa pia mimi nimeungana na mzaa hiyo harusi pia nimekataa.
Wewe umekataa harusi juu uko na mzae yuko hapa anaweza kuwekelea kofi.
Na pia kwa mafans wa subscribe.
Ama na yeye sasa unaona? Hii harusi waambie utaambia wa subscribe kwanza. Wewe unaona hii harusi mbona hutaki ifanyike?
Naikataa kwa nini? Sasa naona Mike, yani huyo nini Madam Rose ni mkubwa wa Mike, yani akona tena
Anakaa mnono.
Ni unaona peke yake,
kama ni
Sijui mieko.
sio miaka.
mnono, ako labda akona miaka
Sijui mieko.
Lakini miaka yenye ako nao najua ni soon 29,
mingi. Na
Alafu na
29.
unaweza kuta Mike akona miaka kidogo.
Mike
Sasa naona hiyo na naona sasa hiyo
Mike anakaa 24 hivi.
kwani ni sugar mami nini?
Rose ako na miaka 50. Madam Rose anaonekana ako na miaka 50.
ndio tunakataa hiyo harusi. Sasa itakuwaje?
Ya basi hiyo na hiyo hadi mimi nimekataa.
Itakuwaje?
Kwa hiyo Madam Rose ako 50.
Hiyo kani 50
Ako 50.
Kama haja.
na Mike ako mbao. Hiyo hizi make.
Kwa hivyo Madam Rose kama ako miaka kidogo sana 48.
Ai basi hiyo ni sugar mami basi. Hiyo ni category ya kina sugar mami. Hiyo si wife material.
Sasa naona hata Mike hawezi muhandle kumlendi sasa hawezi nini. Itabidi sasa Mike ndio hadi atakuwa anapigwa sasa.
Yeye atakuwa anakaliwa.
Mike hata kukaliwa.
Kwanza akiwa dawa, kuna kitu kijana atafikiria.
Atakaliwa kabisa chapati.
Akae mama ndini.
Sasa ndio tulikuwa tunasema angembeba hapa wangefanya harusi, lakini siku ya harusi itakuwaje?
Akae mama kwa nyumba.
Mike atabebwa.
Atabeba kweli.
Unajua mnaongea hivyo juu hamjui true love. Si ndio?
Hapana, hapo hakuna true love.
Hapana, mnaongea hivyo juu hamjui true love.
Haya si kuinua.
Wacha nikuulize, wewe ushaipenda?
Aleko ako na mtu.
Mimi nishaipenda eh.
Wewe ushaipenda? Wewe ushaipenda?
Mimi
Uko na mtu?
Eh.
nishaipenda, niko na mtu.
John Cena, sanitize ya watu saizi. Wacha ufano.
Leta simu, leta simu.
Sanitize ya watu, hii ni ufano tuonyesha hapa. You not true love.
Simu hatuna.
True love iko, true love iko, lakini sasa atenje iko nyumbani.
Hamna simu. Na simu uko nayo?
Ndio, tungejua ukweli saizi.
Hatukatai, lakini hiyo nani anaongea, anapinga ni kama Madam Rose amepea nani Eleko kitu
Unajifanya unapenda, mzaendi anakula hiyo kitu sahi. Mwana mwenye unasema huyo sahi.
Anachafuliwa mahali.
kidogo, amtetee juu naona ni kama ako pande hiyo.
Aleko na
Aleko
Unajua
Sema ukweli.
anamtetea, naka alipewa kitu, alipewa kadoo.
Anaonekana ameongwa.
Aleko
Unajua kwani mimi natetea Mike, mimi natetea Mike aoe ni oe.
Kwa umenunuliwa na Madam Rose.
Eh?
Hadi koti na shuku ulipewa do kanunua.
Hapana, umenunuliwa.
Eh?
Na Madam
Ama hata yako na sugar mami, ama uko na sugar mami.
Hadi koti na shuku ulipewa do. Hadi ako na sugar mami mahali.
Aleko ako na mtu.
Eh?
Ako na sugar mami pia.
Ako na mtu.
Si ndio?
Ako na mtu.
Mimi
Aleko uko na sugar mami.
Ay, Aleko hapo naye hapana.
Tena
Pia Aleko amewekwa.
bora ni maisha bwana.
hata ukiangalia vizuri
This, acha niwaambie, acha John Cena, mimi niko na advice. This world we only live once. Unaona? Hakuna maisha after hapa. So the only way, anything that can give you happiness, take it with two hands bwana. Si ndio?
Hadi kani sugar mami.
Kama mtu yote mwenye anaweza kupea haja gani ununue msichana mrembo mzuri lakini kila siku ni stress kwa nyumba.
Hadi kani
Eh? Haja gani?
Pia unafaa kufuata mawaidha ya wazazi.
Kabisa wazazi.
Wazazi gani na utakuwa na stress?
Respect.
hapa kuna kitu nimejua.
Fourth commandment.
Eleko ameambiliwa harusi ikifanyika atapewa kiango ya pesa.
atapewa pesa fulani. Ya pesa.
Pesa gani? Mimi sidai mtu yote pesa.
Harusi
Mtashtuka muone after hiyo harusi atakuwa na gari. Mimi namuona hivi eh.
Nani?
Eh.
Ama pia ako na sugar mami alitapewa
Aleko.
Atapewa pesa hapo, kuna wenye mmechora mmeongea.
hizi.
Harusi ifanyike, apewe gari.
Mpaka tukiangalia tunasikia kuna surprise imefanywa na Mike Smarter. Ile viatu yake ndogo imeanza kuisha, unapewa hiyo juu sasa unaona amepungua, amekunywa na Madam Rose.
Hizi ni za Mike, hata hizi ni za Mike.
Ikumaanisha hapo hii ni za Mike.
Ni za Mike.
Kuna
Hizi za
Hizi viatu ni za
ile kitu
Mike.
Mike.
wamepanga.
Ni za Mike.
Ai ai ai.
Hizo zilimkaa ndogo.
Aleko ndio anataka hii harusi ifanyike.
Ya.
Ndio nataka hii harusi ifanyike.
Tulishamuona, tulimwona 18, tulimwona 18.
Acha niwaambie. Acha niwaambie. Mimi unaweza niona hivi lakini watu wote wenye wamefuata advice yangu wako hivi.
Wako laini.
Walaini. Heri uwe mtu mkubwa lakini kwa nyumba ukifika furaha.
Unaona furaha mzee. Ukifika unapapaswa. Si kufika kwa nyumba umeoa kitu henye haiolewi.
Hapana. Hebu nikwambie jambo moja ujuangi. Hakuna uende unue uoe bibi wakati unatembea naye unamwambia atangulie, wewe ukue nyuma.
Na kufuata nyuma.
Nyuma. Usionekane mwenye uko na yeye.
Baba, vile Mike wametoka hapa na nani?
Hiyo iko poa.
Na sasa wameenda wapi?
Vile Mike wametoka na Jones, na nani?
Ama
Mike na nani? Na bibi yake.
Na Madam Rose.
Umeona mmoja akitangulia mwingine ama wameshikana mkono? Si wameshikana mkono wakienda wakienda.
Mimi sijui kama wanatembea pamoja.
tufanya
Kutembea si kumaanisha hivyo. Saa hii ukiambiwa pita kwa barabara wewe si maji.
Mzee uko na wivu, wewe tembeza bana. Mimi hata wewe mzee nakuchunguza sana.
Wewe si kutembea
Anakaa mama yake bana. Hiyo ele.
Mafans wamekataa.
Haya hapana.
Ama tumfuate kwa nyumba.
kwa nyumba.
Unataka tumfuate mahali wameenda?
Tuwafuata tukaone mahali wako.
Si ndio?
Tuwafuate mzee, unafuata
Tuende.
Tuende.
kijana, unafuata unaenda kwa nyumba ya kijana yako mzee. Mzee uko na heshima kweli mzee.
Na kama si hivyo tusiende.
Twende tu kweli mzee. Twende tu kweli mzee, uko line.
Wacha tuwachane nao juu yale wanaingilia sana, tusiende.
Tufanye chini ya maji.
Tungojee tuchunguze mahali wanaenda, watafute.
Alikuwa ameenda ameinsist twende. Huyu mzee anamshuku sana huyu.
Tuende mzee. Na yako.
Si tuende tuone.
Ukifika kama wana nini utafanya nini?
Tuende tuone.
Unataka kuona nini mzee?
Ukifika.
Hawezi enda walale saa hii.
Unataka kuona nini?
Mimi sitaki kuona kitu na siwezi angalia mali ya mtoto wangu.
Huyu mzee anamshuku huyu. Ni from point one nani?
Ni kuona venye wanakaa juu mimi nataka aishi maisha poa.
Na ama uachane na Mike, uachane na Madam Rose, atafute msichana mwingine, wewe uchukue Madam Rose.
Pana, unaona kama nani Mike atawa Madam Rose mimi namlaani.
Sitakuwa poa sana.
Kusema kweli.